Ni T4B kwa mara nyingine tena na kuomba usubscribe katika chaneli yetu ili uendelee kupata update zaidi mambo tunayofanya. Kumbuka kwamba kila siku na kukumbusha kwamba huduma zetu ni bure, utakiwi kulipia kitu chochote, na ikiwa kwamba una swali naomba ucomment swali lako hapo nitakujibu, au ikiwa kwamba una kitu ambacho unataka kujua usijali, we comment hapo, niachie comment yako hapo, nitaipitia na nitakujibu vile vile. Leo unaenda kufundisha namna gani ambavyo unaweza ukafunga AdSense account yako. AdSense account yako, kumbuka kwamba Google hawataki mtu kuwa na account mbili. Unapoona wanafunga wanakuuliza kwamba funga account moja ili uendelee na nyingine. Kwa hiyo leo ndio siku ambayo mimi nakuonyesha ni jinsi gani unaweza ukafunga moja na ukabaki na nyingine. So twende kwa pamoja. Logi kwenye AdSense account yako kama unavyoona mimi nilivyo. Nimeingia kwenye akaunti yangu na nataka nifunge akaunti hii. Kitu cha kwanza cha kufanya ni kuclick mfano. Unakuja hapa kwenye oh, I'm sorry. I confirm I have closed my Deeply account. Una kubali. Baada ya kubali, akaunti yako itakuwa imefunguka. Una refresh. Baada ya kurefresh utaona akaunti yako ndo hii hapa ikiwa imefunguka. Baadaye unakuja huku. Baada ya hapo unakuja kwenye account information, ndo kama hivi. Kwa hiyo hapo utatakiwa ushuke huku na una click close. Unatakiwa absent hizi absent reasons, unaweka other reasons, una close. Kwa hiyo hapo utakuwa umefanikiwa kufunga akaunti yako ya AdSense account, ikiwa kwamba hii ni njia ambayo tunaitumia ikiwa kwamba una akaunti mbili na unataka ufunge moja. Kwa hiyo ni njia rahisi ambayo nimekuonyesha jinsi gani ya kufunga akaunti yako ya AdSense. So niache comment yako ni kitu gani ambacho hujaelewa, ni kuendelea kufundisha tena, nirudie kwa mara nyingine nikufundishe. Asante sana T4B Skills, kumbuka kusubscribe channel yetu na kufuatilia video zetu mbalimbali ambazo tunazitoa bure kabisa.